Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Katika kuhakikisha Dar es Salaam Young Africans inaimarisha eneo lake la ulinzi kwa kusajili magolikipa wenye uwezo mkubwa baada ya kuondoka Beno Kakolanya, Dar es Salaam Young Africans tayari wamekwisha kumalizana na golikipa nambari 1 wa Bandari FC ya nchini Kenya Faruku Shikalo, na sasa wapo katika mazungumzo na golikipa nambari 1 wa timu ya Mbao FC na timu ya taifa Taifa Stars, huyu si mwingine bali ni Metacha Mnata. Nadaiwa kuwa Metacha Mnata yupo Dar es Salaam kwa ajili ya kumalizana na viongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Wakati huo huo, Klaus Kindoki yeye anadaiwa kuwa huenda akapelekwa kwa mkopo katika timu mojawapo ya ligi kuu Tanzania bara hapa Tanzania ili aweze kukuza kiwango chake zaidi. Wakati huo huo, aliyekuwa mlinda mlango msaidizi Ramadhan Kabwili yeye akiwindwa kwa karibu zaidi na Namungo FC ambayo imepanda ligi kuu Tanzania bara msimu huu. Wakati Dar es Salaam Young Africans ikimalizana na Metacha Mnata, huenda ikatua kwa Aaron Karambo wa Prisons ya Mbeya kwa ajili ya kuendelea kuimarisha lile eneo la golikipa zaidi, kwani magolikipa wote ambao alikuwa nao Ramadhan Kabwili ndio huyo amemaliza mkataba wake na akiwindwa na Namungo FC, na Beno Kakolanya tayari amekwisha kuondoka, na aliyekuwa golikipa nambari 3 yeye ni moja kwa moja amekwisha kuachwa katika kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans, kwani hajacheza mechi za ligi kuu Tanzania bara zaidi ya zile ambazo alicheza za Mapinduzi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, tetesi za usajili, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.